Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na maswahaba wake na waja wote, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ninawahusia pamoja na nafsi yangu kumcha Allah mtukufu, wamefaulu wacha Mungu. Qala subhanahu fi muhkam tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo tutazungumzia umuhimu wa kuhama. Umuhimu wa kuhama. Kila mmoja wetu tunapozungumzia kuhama tunaelewa tunachokizungumzia ni nini hapa. Katika uelewa mwepesi kabisa, anajua mtu kuhama ni kutoka eneo fulani kwenda eneo lingine, kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Kama ni mfanyabiashara abadilisha fremu aenda kwenye fremu nyingine. Hivi ndivyo ambavyo tunavyoelewa sisi katika mazingira ya kuhama. Lakini sisi tutazungumzia kuhama kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, na uhamaji huu ndio ambao tutajikita nao na una faida kubwa sana katika maisha yetu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Na tukija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakutana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anawaandaa maswahaba wake walipokuwa wanauacha mji wa Maka na kuhamia Madina, hadithi ambayo ni maarufu. Katika hadithi hii ambayo inapokewa na Abdullah ibn Umar, ambayo inapokewa na Abdullah ibn Umar na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Katika hii hadithi ambayo inapokewa na Umar ibn Khattab, Allah amridhie, anasema Umar katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsikia ni pale aliposema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Mtume katika maneno yake haya anasema matendo yanafanywa kwa nia, kwa maana hakuna mtu akalifanya jambo asiwe na lengo nalo. Kabla hajalifanya lazima nia ilishakuwepo. Hivi ndivyo kawaida kwamba mtu anapoanza kufanya biashara fulani, kuna nia alikuwa nayo au anayo, kwanza ameiweka nia, alafu akaiendea ile biashara. Na haiwezekani na haitaweza kutokea mtu aliendee jambo bila kuliwaza kwanza moyoni mwake. Hiyo haitaweza kutokea. Yaani ulifanye tu bila ya kuliwekea wazo hilo ndani ya moyo. Kwa hiyo kila jambo linafanywa kwa nia. Wa inama likulli mri'in ma nawa, na kila mmoja analo kusudio lake kwa hilo jambo ambalo unaloliendea. Sasa Mtume akaainisha katika hii hadithi akasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye kuhama kwake Maka na kwenda Madina anahama kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah na mtume wake, basi kuhama huko kutahesabiwa kwamba amehama kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah na mtume wake, na atalipwa thawabu kwa hilo. Kwa maana mwenye kuhama kwa nia nzuri akatoka Maka kwenda Madina ili apate uhuru wa yeye kumwabudu Allah, basi huyu atalipwa thawabu kwa nia yake hiyo. Waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imraati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, ama yule anayehama kwenda Madina akitoka Maka, lengo ni kutafuta fursa za maisha ya dunia, akijua kwamba katika mji wa Madina kuna wafanyabiashara wa Kiislamu watahamia kule, au Waislamu wengi watahamia katika ule mji, bila shaka fursa za kibiashara zitafunguka. Au katika wanaohama wako akina mama wengi watahamia Madina, naye akaamua aende huko kwenda kutafuta fursa ya kutaka mwanamke wa kumuoa, basi kuhama kwake atalipwa kwa yale aliyohamia. Ndugu zangu, katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja aina moja ya hijra, kutoka eneo kwenda eneo lingine, na hii ndo maana kuu ya hijra, au tuseme kwamba maana mama ya hijra.
Al-intiqalu min biladi shirki ila biladi al-islam, ni mtu kuhama eneo ambalo linamnyima yeye uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anaenda kwenye eneo ambalo litamfanya yeye kuwa na uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini hapa unapotoka hupati amani ya ibada zako. Yawezekana hata kumwabudu Allah humwabudu. Kama ni nyumba imekubana sana, nyumba imekubana mno, yawezekana mtu amejenga katika mazingira ambayo baa zimemzunguka, yaani nyumba yake imezungukwa na baa. Ikifika tu saa 12 ni miziki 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 halali. Akaona atafute eneo lingine aidha la kujenga nyumba ambayo ina utulivu, na ile akaiuza kwa ajili ya kuiokoa imani yake. Hii ni hijra. Umepanga wewe sehemu uliyopanga, waliokuzunguka wengi swala hamna tena. Ukienda msikitini watu wanashangaa. Qur'ani unaogopa kufungulia Qur'ani kwa sababu waliokuzunguka ni waovu. Uko tayari wewe usikilizishwe miziki mbalimbali, lakini wewe umekuwa na uoga hata kuisikiliza Qur'ani unaogopa. Kutamka tu neno swala, naenda kuswali, unaogopa kutokana na waovu waliokuzunguka. Ukaamua utafute sehemu ya kupanga nyingine itakayokupa amani ya dini yako. Kwa maana kigezo cha Muislamu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haswa katika hijra hii ya kisheria, kule anakoenda atapata vipi maslahi ya dini. Na haimaanishi kwamba Muislamu hatakiwi kuhamia sehemu ambayo si ya Uislamu. Anaweza akahamia Muislamu sehemu ambayo si ya Waislamu. Labda mtu anatoka katika nchi za Kiislamu akaenda katika nchi za magharibi huko, inawezekana, lakini kwa masharti. Sharti la kwanza, antakuna aliman, wewe unaoenda huko elimu ya kuitambua dini yako unayo? Unajua kuswali? Unajua kutawadha? Unajua mambo mbalimbali ya msingi, ile elimu ya lazima ambayo kila Muislamu lazima aijue, hiyo elimu hiyo unayo? Hilo sharti la kwanza, kwamba unakoelekea huko angalau elimu ya kumjua Mungu wako unayo. Swala unajua, unajua na mambo mbalimbali ya dini yako, unajua mtu akifa anazikwa vipi. Jambo la pili, uwe na dini. Dini ipo, sababu dini ndio itakayo kupelekea wewe kukulinda na mambo mbalimbali katika shughuli tofauti tofauti huko unakoelekea. Unaenda kwa watu ambao dini wao wameiweka nyuma, yani hawana dini. Si mmewahi kusikia kwamba kuna mtu kamshtaki Mungu eti yani kamshtaki Mungu, yani kapeleka kesi mahakamani, anamshtaki Mungu. Hizo nchi za magharibi hizo, anapeleka kesi mahakamani, anamshtaki Mungu kwamba kwa nini kaacha maovu yanaendelea. Ndugu zangu, nchi za magharibi zina vioja sana. Nchi za magharibi ndio ambazo zilipiga kura katika watu, katika wanaokubalika zaidi duniani. California kule kabla haijaungua moto, walipiga kura wanaokubalika zaidi duniani, wakamweka mama sio na wacheza filamu na Mungu. Mungu alipata kura sifuri. Mungu alipata kura sifuri. Wacheza filamu ndio walipata nani kura nyingi. Angalia hawa watu ndugu zangu walivyoenda wazimu. Matokeo yake Mungu kauchoma mji.
Moto tu wa kawaida, moto tu wa kawaida hauzimiki. Kwa hiyo maeneo kama yale mtu anapoelekea, anapoenda, lazima awe na dini. Kama dini hatakuwa nayo, tutamuona kwenye TikTok atasema hamna Mungu, nyinyi Waafrika akili hamna, mnapoteza muda wenu kumwabudu Mungu, hayo mambo hayapo. Atakwambia Mungu ndio upepo, Mungu ndio jua, Mungu ndio miti, Mungu ndio nini. Atasema hivyo. Amehamia nchi za magharibi akiwa hana dini. Kwa hiyo anasema vyote hivyo, nondo ndo Mungu, sijui miti ndo Mungu, sijui simenti, mfuko wa simenti ndo Mungu. Hivi kweli hizi ni akili? Kila kitu wewe unachokiona ndo Mungu wako. Anasema kila kitu wewe ndo Mungu wako, wewe ndo Mungu wenyewe huyo, hakuna Mungu mwingine. Hii ni athari ya watu kwenda katika nchi za magharibi bila kuwa na dini. Hizi nchi zina vikwazo vingi mno. Kama mtu hawi na dini, ni rahisi sana kuritadi. Sharti lingine, uwe na sababu ya msingi inayokupelekea wewe kwenda huko. Inawezekana ni mfanyabiashara wafuata mali China, hiyo bidhaa unaoifuata labda hapa kutokana na bei kubwa na kadhalika, ukaamua uende China ukafuate bidhaa biashara, kama ilivyo katika wafanyabiashara walio wengi wakubwa wakubwa wanaenda katika hizo nchi. Au wakati mwingine watu ni wagonjwa katika nchi walionayo hawana madaktari wa kuweza kuwatibu magonjwa hayo. Tunaona watu chungu nzima wanaenda India kwa ajili ya ugonjwa wa moyo, wengine wanaenda Marekani, wengine wanaenda kadha kwa ajili ya kutibiwa. Au inawezekana unaenda kutokana na kutafuta elimu ya dharura. Mfano, katika nchi yako hakuna madaktari waliobobea kiasi ambacho unaweza kumfundisha mtu akawa ni daktari bingwa kama nchi zile za magharibi. Kwa hiyo huyu ni mwanafunzi analazimika aende hizi nchi za magharibi akasomee udaktari ili akirudi huko afaidishe Waislamu. Haina maana Waislamu hatakiwi kuwa madaktari bingwa. Anaenda kwenye hizo nchi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo haya masharti matatu ndio yanayompelekea mtu kutoka katika sehemu ambayo inampa yeye amani ya kutekeleza ibada kwenda sehemu ambayo haimpi yeye uhuru wa kutekeleza ibada. Lakini pia hata ikilazimika wewe kufanya mambo hayo utakayofanya, jitahidi kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe kama wao. Si tunaona kwa kiasi gani ndugu zangu tulivyokuwa na faida kubwa ya sisi kwa Waislamu. Tunaona katika mitandao ya kijamii sasa hivi dunia imekuwa ni nyepesi mno, namna watu wanavyozika nchi mbalimbali za Asia, wenyewe kuzika kwao kuchoma moto, choma moto mwili. Nchi kama hizi watu wanakula nyoka kama wao wanavyokula kuku. Nyoka wanauzwa kabisa sokoni. Kwenye hizo nchi zinahitaji uwe na dini ndugu zangu. Bila kuwa na dini utakula vitu vya kila aina utakula. Sisi huku ukienda sokoni unakuta samaki. Nchi hizo ambazo dini hazina, sokoni unakutana na nyoka, machura. Yaani hizo nchi ndugu zangu, kama huwezi kuwa na dini utafanikiwa katika maisha ya dunia, lakini imani itaporomoka au itakufa kabisa. Kwa hiyo haya masharti matatu ya mtu kutoka katika eneo ambalo linampa uhuru wa kumwabudu Allah akaenda katika hizo nchi za magharibi ni muhimu mtu awe nayo kabla ya kutimiza haya masharti. Maana yake ukienda huko unaenda kimakosa na unapata madhambi. Na hilo sio ajabu ndugu zangu. Waislamu wangapi ambao sisi hapa tupo ni watu wa ibada, lakini hata mtu zile sura za kawaida tu anashindwa kuzijua. Alam tara, qul Allahu, araaita, zile sura fupi fupi ambazo baadhi ya wanachuoni wamependekeza kwamba angalau Muislamu wa kawaida, sio lazima uwe shehe, ile elimu ya kawaida basi, hata aliilafu, hata aliilafu unashindwa kujua aliilafu. Kul huwallahu ahad, unashindwa kuijua kul huwallahu ahad.
Angalau zile sura fupi fupi ujue. Haina maana kwa sababu wewe maamuma kwamba usijue namna ya kuosha maiti, haina maana hiyo. Maamuma anatakiwa ajue mambo ya msingi. Mara ngapi watu wanasafiri wanaenda huko ndani ndani, anakutana na maiti ya Muislamu. Ile eneo ni yeye tu peke yake Muislamu, na huyo aliyekufa shehe huna hapo, huna shehe hapo. Haya, wamzikaje yule? Unamzikaje ikiwa wewe hata ile elimu ya kuosha maiti huna? Unamswalia vipi? Hiyo elimu huna. Mwisho yote utashindwa kumzika Muislamu mwenzako vile inavyotakiwa, sababu watu hatusomi ile elimu angalau ile ya msingi ya kuijua dini yetu, hatujui. Kwa hiyo tunakuwa ni rahisi mno tunapoenda katika nchi za magharibi tunaathirika, tunaathirika ndugu zangu. Badala ya mtu kuwa na imani, yeye anaiga, yeye anaiga. Na wakati mwingine mtu anaweza akawa na elimu hiyo angalau kidogo akawa nayo akakosa maadili. Mtu amekuwa ni imma, anakosa maadili. Kwa hiyo hijra ni mtu kutoka eneo linalomnyima uhuru wa ibada, kwa maana kuhama. Unatafuta eneo ambalo litakupa wewe uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, angalau zile sha'airu dini, zile nembo za dini zidhihirike. Yaani hapo unapokuwepo unakuwa katika sehemu ambayo nembo za dini zipo. Lakini fikiria, unaenda kwenye nyumba ambayo baba mwenye nyumba anakupa masharti, sitaki kusikia Qur'an, sitaki kusikia mawaidha, sitaki kusikia nini. Mtu anaweza vipi kuishi kwenye nyumba kama hiyo? Na zaidi hapo, mtu akiendelea kuishi kwenye nyumba kama hiyo anapata madhambi. Badala ya kupata thawabu anapata madhambi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, kuhama kumegawanyika. Kuhama kumegawanyika. Sehemu ya kwanza ya kuhama tumeizungumzia katika hutuba ya kwanza, kuhama kutoka katika eneo moja linalokunyima wewe uhuru wa kumwabudu Allah, unatafuta sehemu ambayo utapata uhuru wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana hijratul makan min dari al-kufri ila dari al-islam. Aina ya pili ya kuhama, hijratul amali, kuyahama mambo ambayo Mungu hataki uyafanye, kuyahama mambo ambayo Allah hataki uyafanye. Allah hataki wewe uwe mzinifu, Allah hataki kuwa mla riba, Allah hataki wewe uwe mlevi, uwe pombe, Allah hataki wewe uwe mshirikina. Kuachana na haya mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muislamu wa kweli ni yule ambaye anawapa amani Waislamu wenzake, Hawatukani wala hawafanyi vitendo vibaya. Na muhamaji haswa ni yule mwenye kuyahama mambo ambayo Allah ameyakataza. Jambo fulani Allah amelikataza, unalihama lile jambo, unaachana nalo. Wangapi hapa miongoni mwetu ndugu zangu tunang'ang'ania labda kufanya biashara ambazo hazimpendezi Mungu, na hali ya kuwa sisi hata tuhitajiki kufanya hizo biashara za namna hiyo. Hata mtu awe na dharura vipi, biashara hizi za kawaida, kuna kafiri tu yeye wala hafanyi hizo biashara za haramu haramu na anapata riziki vizuri. Anaweza kana anauza barafu tu, anaweza kana anauza barafu, unaona ni kitu fulani kidogo kidogo hivi, lakini hicho kitu watu wanakihangaikia, haswa mchana, kutokana na jua kali. Mtu anakuwa na sehemu ya barafu, sio barafu hizo kubahatisha, mtu ana friji moja friji, yeye kaamua aingie kwenye biashara ya barafu. Kwa hiyo ana friji za kutosha zenye uwezo mkubwa, akiweka maji baada ya muda fulani ishaganda, watu wanapanga foleni kwa sababu ya barafu. Barafu tu anapangisha tu foleni. Yaani ni biashara ambayo inaonekana ya kawaida, lakini watu wanapata kipato. Sisi Waislamu tunaamini kwamba zile biashara za haramu ndio ambazo na pesa, na hii ni pambio la shetani. Shetani ndo anatupambia kwenye hayo mambo. Sisi ndo tunaongoza kuuza mipingo ile yale iliyochongwa chongwa ile, eti tunawauzia watalii. Utakuta sijui picha sijui imechongwa kama ni kipicha fulani cha mtu kashika mshale na mkuki hivyo na ngao. Haya, huyu anayeuza nani? Muislamu anauza masanamu. Muislamu anauza masanamu, eti anawauza watalii. Sisi ndio ambao tunakataa kuuza sigara, lakini tunauza tumbaku. Sigara anasema haramu, mimi siuzi sigara. Tumbaku mtu anauza. Ndio sisi. Sasa hivi ukifikiria mfano hii biashara hii ina faida gani? Kwa sababu wakati mwingine shetani anakupa, anakuridhisha wewe, anakuaminisha kwamba hiki ndio kitu chenye pesa, lakini sio kweli. Kwa sababu kwanza jiulize, kaa chini ujiulize, hawa watu ambao wenye uwezo mkubwa kukuliko wewe, haya mambo wanayafanya? Au ni pambio tu la shetani, anakushawishi, anakuaminisha kwamba hiki kitu fulani kina faida. Sasa kumpinga shetani kunahitaji ujasiri, sababu wakati mwingine mtu anapoiacha hiyo biashara akaenda kwenye biashara nyingine, lazima akutane na changamoto. Changamoto atakayoipata, ugumu wa ile biashara. Changamoto ya kwanza, ugumu wa ile biashara. Alafu shetani atakuwa anamshawishi kwamba kule ulikotoka ndio kwenye pesa. Sasa haya majaribu yanahitaka imani, imani kubwa, kwamba yeye aendelee kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na ang'ang'ane pale alipo. Akija kuizoea hiyo biashara na akaendelea kumwomba Allah taufik, hiyo biashara itafunguka. Sababu hapa kuna vita kati ya shetani na wewe. Na watu wa aina hii tushaona ambao waliacha ile biashara wakaenda sehemu nyingine, akaamua kurudi tena kule kule. Anasema kwamba nimejaribu huku lakini sielewelewi, bora nirudi kule kule. Shetani amemzidi nguvu. Lakini kama anaamua na ajikite na muombe Allah subhanahu wa ta'ala apambane na hayo majaribu, atamshinda tu shetani. Sawa na mtu ambaye amemfunga mwanaye hirizi. Angalia Allah anavyotupa mtihani. Akija mtu akaifungua ile hirizi, mtoto anaumwa kweli kweli, anaumwa, yaani unasema muda wote anakufa. Lakini wewe unatakiwa ung'ang'ane. Huu ni mtihani. Allah anakupa mtihani hapa. Allah anakupa mtihani mzito. Ng'ang'ana hapa, hirizi siitaki. Tenda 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 tenda. Na wewe una wasiwasi gani? Wasiwasi wako wewe ni upi? Allah amemwandikia aishi, ataishi. Allah amemwandikia afya, atakufa tu. Hata mpe mairizi, hata mwili mzima uzunguke mairizi, kufa atakufa tu.
Sababu kama ingekuwa hivyo waganga wasingekufa eti. Mganga nyumba amezindika kila aina ya mazindiko unayojua wewe. Na mara kuna watu anapita huko na anatoa roho yake. Na maridhi shingoni yapo. Kwa hiyo kuhama mambo ambayo Mungu hayampendezi. Tuhame zinaa ndugu zangu. Tuhame riba. Tuhame shirki. Tuhame biashara za haramu. Huyu ndo muhamaji huyu. Na muhamaji mwingine au aina nyingine ya uhamaji, hijratul amili, kumuhama mtu ambaye anadhihirisha maovu. Ni Muislamu mwenzenu, lakini ni mtu ambaye anafanya maovu, mlevi tila lila, mzinifu, anajulikana kila sehemu, ana vimada. Huyu anatakiwa atengwe, atengwe huyu ndugu zangu. Tunapomtenga, lengo letu sisi ni kumwadabisha, ajirudi, ajirekebishe. Akiwa hata na shughuli, akialika watu, watu wasiende. Hata salamu pia usimsalimie, yani hata salamu usimsalimie. Akikusalimia simwitikie salamu kabisa, wala haina shida. Huyu tunamzungumzia mtu gani? Mtu ambaye ni Muislamu mwenzetu, anafanya madhambi ambayo ya wazi wazi katika yale madhambi makubwa, lakini madhambi yale hayajafikia kiwango cha kumtoa katika imani yake. Mfano kuuza pombe, mzinifu, vitu kama hivyo. Mmemnasihi mlivyomnasihi, habadiliki. Yeye ndo ana magrosari, ana mabaya kila aina, kubadilika habadiliki. Bana acha zinaa, yeye habadiliki. Mke anaye na vibada anavyo. Kila mnapomnasihi, bana hizi biashara hazifai, habadiliki. Huyo kumtenga, kutokwenda kwenye shughuli zake, kuto kumsalimia mpaka atakapojirekebisha. Kwa maana mtu kama hata akifiwa, wakienda Waislamu wawili tu inatosha, hata akienda Muislamu mmoja tena, hapo ndo pigo kubwa kweli kweli, sababu kwenye msiba ndo watu ambao wanashikamana, lakini yeye msiba wake wamehususia watu hawajaenda kutokana na maadili yake mabovu. Lakini leo imekuwa ni ajabu, watu ambao wanadhihirisha maovu ndio ambao wanapata sapoti kubwa katika jamii, tena ya Waislamu wenyewe. Ikitokea mtu ambaye ana magrosa na biashara za ajabu ajabu, mabaa mabaa mengi anayo, amefiwa, Waislamu ndio watajazana hapo kwenye msiba. Sasa huyu mnampa nguvu ndugu zangu. Hii ni kumpa nguvu kwamba kila anachokifanya kinaridhiwa, kinaridhiwa na jamii ya Kiislamu. Na kama hakiridhiwi, kwa nini watu wamejazana vile? Tena unampa na maneno ya subira. Kwa hiyo hijratul ami, na hii Mtume aliifanya kwa maswahaba Kaabu bin Maliki na wenzake wale watatu walipofanya uzembe wa kutokwenda kwenye vita vya Tabuk. Hawakuwa na sababu ya msingi. Aliporudi Mtume aliwaambia Waislamu wawasuse wale, wawatenge ndani ya siku 50. Ikawa wale jamaa wakija msikitini hivi, wakisalimia waumini, mtu haitikii. Wakimfuata Mtume kumsalimia, Mtume haitikii salamu zao. Wameishi hivi ndani ya siku 50, jamaa wana mateso. Hivi ndugu zangu, umewahi kutengwa wewe? Chukulia mfano, achilia mbali katika jamii, humo ndani ya nyumba yako. Mkeo akukasirikia siku moja tu, siku moja tu, afu uone shughuli yake. Ukienda huku kirudi huku, mletee maji kimya. Njoo hapa, amenyamaza tu kimya. Mbona unaondoka muda mrefu? Yaani hauchukui muda mrefu kuondoka. Utaondoka hivyo na ukirudi. Kutengwa kunamfundisha mtu. Kutengwa kuna sasa hawa wake zetu wanatutenga sisi katika mambo ambayo si ya msingi. Kama ungetumia hiyo silaha kututenga kwa kuto sisi kusoma madrasa, tungesoma. Tungesoma ndugu zangu. Au inawezekana mtu asiwaidhike kutokana na moyo wake mgumu, kwamba wewe jeuri, ufanye mimi unihudumii, mimi naenda kuoa. Maana yake kutengwa kwake hakujawa na faida. Sasa kama kule kutengwa kwako hakuna faida, kuna kufanya wewe kuwa mwovu zaidi, maana yake bora asikutenge.
Na ndivyo hivyo hivyo huyo mtu wa mabaa, huyo mtu wa madangulo, kama tukimtenga ndio tutamuongezea yeye uovu. Bora tusimtenge, bora tuwe naye karibu na tumnasihi ili aachane nayo mambo. Kwa hiyo tunapoamua kumtenga, tumtenge tukiwa na kusudio kwamba jambo hili litambadilisha, abadilike kwa tabia. Kwa hiyo hizo ndio aina tatu za hijra: hijratun min makanin ila makani, hijratul amali, hijratul amili. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wahamaji. Allahumma azal islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka ad-din. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina.